Mazishi ya aliyekuwa waziri wa zamani Mzee Simon Nyachae imefanyika jijini Nairobi. Familia, viongozi mbalimbali na Wakenya wakijitokeza kumwenzi kiongozi huyo wa taifa. Nyachae atakumbukwa kama kiongozi mkakamavu aliyependa familia na kulitumikia taifa la Kenya, kama anavyotuarifu Joash Onsare.
Baada ya kifo cha Mzee Simeon Nyachae wiki jana, familia, marafiki na viongozi mbalimbali wameshiriki ibada ya wafu katika kanisa la Maxwell SDA jijini Nairobi kumkumbuka Mzee Nyachae kabla ya kuzikwa Jumatatu nyumbani kwake kijiji cha Nyosia, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii.
Ni mchungaji wangu.
Katika hotuba ya rais iliyosomwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe, Rais Kenyatta alimtaja Mzee Nyachae kama mzalendo aliyejitolea kuwahudumia Wakenya.
As we mourn the loss of this great son of Kenya, we pay tribute to his legacy, which I trust will be carried on for generations to come. Titans of history like the late Mzee Nyachae only die a physical death. For in their legacy, in the millions of lives that they have made better, they enjoy immortality of the soul. Mzee Nyachae will live on forever in our hearts, minds, and memories, and in the history of a nation that is eternally grateful for his exemplary service.
Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga, kiongozi wa Wiper na ANC, mawaziri, makatibu wa wizara, wabunge na Wakenya kwa jumla, wakimtaja kama kiongozi mstaarabu aliyelitumikia taifa kikamilifu.
One looks at Nyachae, you also see somebody who stood for merit. He didn't believe in shortcuts. The integrity of the public service was perhaps at its highest during the tenure of Simeon Nyachae.
Losing Simon Nyachae, we have lost an elder whom we would all have been deferring to at this particular time.
Kinara wa ODM Raila Odinga amemtaja Nyachae kama kiongozi aliyepigania haki akiwa serikalini na akiwa kama kiongozi wa upinzani.
Resigned from the government and was in opposition. We are going to work together. When we started the Rainbow Coalition together, he came with four people, and we were ourselves, we had come from, broken away from KANU, and we formed the Rainbow Coalition together.
Nyachae kadhalika atakumbukwa kama kiongozi aliyewaongoza viongozi wa sasa kutoka maeneo mbalimbali nchini. Waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i akikumbuka mchango wa Nyachae maishani mwake.
Take a long time to comprehensively verbalize what Mzee Nyachae meant to very many people, including myself. As I conclude, I just want to ask, first of all, thank my mothers who are here and my brothers and sisters from the Nyachae family. I thank you on behalf of the hundreds of young people who passed through Mzee Nyachae's hands. Thank you for sharing your father with us.
Nyachae ameacha wajane, watoto, wajukuu na vitukuu ambao hawatasahau Mzee Nyachae kutokana na mchango wake katika maisha ya familia.
Alikuwa anatupenda hata watoto wetu. Mtoto hawezi kusema ati baba yake alimpiga. Labda mimi nilikuwa nawapiga, si ndivyo?
Wacha tu. Wacha tu, wacha tu, wacha tu.
Faith that the day will come when we will be reunited. But until then, I shall miss and love you always, and will celebrate you and all you have taught me and our children.
May God bless your soul in eternal peace.
Joash Onsare, TV47.